Unaweza niambia Wambui, shida ni juu sikuweza kukulipa ama shida ni nini? Kwa sababu unajua inaweza kuwa ni revenge na mimi sijui. Right now I'm totally confused. Bravo, hata nimeshangaa saa hii kusikia. Niliona fana ametuma tu nikasema maybe these are the edited. Hata nilidhani ni gaidi amenitumia hiyo video. Nikasema maybe ni edited. Kumbe ni wewe.
Okay, make kidogo nikukatize, make me understand.
Surely.
Bravo ndo Brian. Brian is Bravo. That's what you want to say.
Abo, usikue you are into this because utanikasirisha. Unajua I'm shocked. Na kama basi hii video inaitangwa Betrayal in the City, wacha basi ikue.
So you think I'm in this?
You know I'm wondering. Nimeishi kutamani kuona huyu Bravo anajiita unseen man ako kwa channel yako. How?
I have no idea. I have no idea. Pia mimi I didn't know.
Hauna idea how? So you are not my fan, right? No problem, unajua kama si fan, si mimi na accept. Lakini my question is, unawezaje kuwa na Bravo pale? Mimi saa hii nateseka bana, na huwezi niambia ndiye huyu. At least hata unipeleke place yake bana. Mimi I have used a lot of money. Nimekaa bega hapa online.
So kumaanisha
Nimeitwa mpaka obaomba, kila saa naitwa obaomba.
you want to you insinuating that I had a hand in whatever has happened. Ama nilikuwa najua this person.
I'm totally confused. Kama ni ukweli inaweza kuwa hivyo. I know you the pain. You understand the pain because you are also a content creator.
Okay,
Wala isikuwe ni hivyo.
ni sababu gani yenye inaweza nifanya nifike to that point of knowing that someone who was bringing trouble in your place nati ako
Sawa.
Wabo, isikuwe ni hivyo nafikiria.
kwangu?
Let me hope isikuwe ni hivyo nafikiria.
Senior, hebu no, hebu sit down, sit down.
Okay, what makes you think ninaweza kuwa nimefanya hivyo?
Ni mimi nimekwambia uite Wamboi.
Huyu mtu amekuaje kwa hiyo channel na humjui ni ananitesa hivi walai.
He's not the only person. No, listen, listen. He's not the only person mwenye nimemeet kwa channel yangu. And secondly, him being Bravo, I don't know. Mimi nimekuja nimekwambia anaitwa nani, Brian.
Senior Dave.
I know him as Brian. Sasa mimi mbona nikufanyie hivyo?
Unajua mambo ingine huwa ina happen hata unashangaa. Si ungeniambia tu kutoka kitambo, huyu
I
Nataka tufanye hivi.
mtu namjua, tuende kwa unajua mkubwa, tumetumia mafuta inakaaje?
didn't know. I didn't know.
Tumesubua watu design gani? Then wewe unajua kwenye yako, but you can't even make a communication.
Okay, can I ask you something?
My number is online.
Senior Dave.
Okay, senior, can I ask you something? Please, tafadhali. Mwache tu, let me, please. What makes you think that I can go to that extent ya kuficha mtu ambaye alikuwa okay, what am I even doing in the society? Am I not, see, we are here to clean. Why would I hide someone who is doing things?
My question is, kwa nini mtu kama huyo ama ni juu alikuwa na mask huku muona?
That's what I'm asking too. Hiyo ndo nauliza. Even the Bravo himself, mimi nikisikia Bravo the entire time mmeshinda amekuwa na mask. How was I supposed to know is him? The entire time amekuwa na mask.
So even the sound you can't recall.
Senior Dave. I think
Kwani 2 months imekuwa 10
No,
nataka mfanye hivi.
years.
no, no, no.
Nataka mfanye hivi. Ni mimi nimekwambia
Na usiniweke kwa ngori wa boy tafadhali.
senior.
Kwa sababu
Senior.
Nashindwa, unajua nashindwa kuelewa pia.
unafanya mkubwa na mimi ni mbaya.
No, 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 no.
No, no, no. No, let me kindly.
Can you give me time? Can you people give kila mtu anyamaze? I think ngoja, nimesema kila mtu anyamaze. Nimesema ni mimi nimekuambia uite Wamboi akuje hapa. I've not done interrogating her yet. Unaona? So nataka mnipe time. Kwa sababu mkianza hivyo I think haitakuwa kuzuri. Nataka kila mtu ukiongea uongee ukisema ile kitu umeulizwa, ama ukiwa unaongea ile kitu ambaye unataka kuuliza mtu swali, si kukaa hapa kulaumiana, kwa sababu nikiwa hapa I know what I want. I know what I want. Na kuna kazi mingi pale naweza kuwa naenda kufanya kazi ya pale nje, najua. So ile kitu mimi nataka, Senior Dave,
Yes sir.
nimekaa chini, nilikuwa naongea na Wamboi hivyo, you know, you understand your job better than I do.
That's true.
Same applies to me. I understand my job better than you do. So nataka tuende polepole, right? Nataka tuende polepole. Wamboi, nataka tuende polepole. And if there is anything that you are hiding and you don't want us to know, then you will find yourself in a hot soup.
Okay.
So, hebu nikuulize, all along, before nikuulize hiyo swali, have you been Senior Dave's fan? You've been watching his videos?
I'm a fan.
Good. Now, kila mtu hapa all along tumekuwa tukisikia mambo na unseen man, unseen man. Kila mtu, everybody is longing to know or to see him. You see? You being one of the fan, ulikuwa unatamani hata kujua ama kuona huyu Bravo ni nani? Umewahi kuwa na hiyo kitu kama hiyo?
Okay.
Mr. Tia.
Personally, according to venye umeniuliza, nimesikia Bravo from you. The person that nimeonyeshwa kwa my video, I know him as Brian. I don't know him as Bravo. The entire time ya kidnapping, ama nyinyi mlikuwa mnajua ni nani? See, he was masked, si ndio? Me personally, how was I supposed to know he's the one? How was I supposed to know he's the one? Alafu again, why would I go against, not even against a fellow person who is doing content? Yani anafanya desanitization, tuko huku tunasaidia watu. Why would I go?
So whatever I'm doing here is just a contact, right?
No, I'm saying sanitization. Si unafanyanga sanitization za kila mtu? Almost everyone here.
Najua mkubwa, kuna mambo ingine unasikianga inafanya unasikia kupigwa na butoni.
No, mimi nikiwa hapa nisema hii maneno wajua mwezi ongea mkiwa wawili, na that's why niko hapa, na nikiona kama mtu aniambia ile kitu nataka kujua, then you will know the real me.
So babangu kupotea is a contact.
Can I proceed talking kindly? Sometimes I want, kindly nataka uni understand. I'm not here to disrespect anyone.
I feel the pain. Saa hii msichana wa kazi anaumia.
No, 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 senior, senior, senior,
Kumbe huyu setani nimekuwa hapa akinisumbua. Wamboi unamjua. Hujai hata piga kama si ungenipigia simu tu niambie ama uandike message or even a comment.
senior, senior, tafadhali.
Uandike senior, huyu jamaa naona ni kama namjua hii sauti.
Okay, why,
At least tuanze kuinvestigate.
can I talk? Why would I do that? Why would I be in a position penye ninajua I know this person and this person naonekana kwa Senior Dave? Mimi ningejuaji Bravo is the person who is called Brian.
No, you are lying. And don't lie to me again. I will not sit here to listen for your Wamboi.
Sasa senior ni mambo gani?
Wamboi. Wamboi.
You called me here so that
No, I'm the one addressing you.
okay.
Do you know the guy?
As Brian. I don't know as Bravo. Mi namjua kama Brian.
Whichever name you will call him. Do you know him?
Okay. I know him because he was one of the people that I went to sanitize. That's it.
You went to sanitize him. How did you come to know him?
The moment I just get to this place, I saw him. He's the one that I went to sanitize. He's the one that was holding someone's daughter. That's why I was there. At first, I didn't know.
What was the problem between your client and Brian?
Okay, let me brief you about what happened, just in case you didn't watch the video. There was a lady called Mama Kamene.
And there was Kamene and there was Brian. Brian was the boyfriend to Kamene. Mama Kamene akakuja na allegations akasema msichana wake amepotea nyumbani, she's supposed to be at home, she's supposed to be at school, but ameenda to kuishi na boyfriend. Now, kama kawaida, what I normally do on my channels, that's what I did the same day. Mimi nilitoka nikaenda and I met the guy. The guy was actually, personally, according to venye mimi nimeona the video, what you people are telling me, this is a different person. How am I supposed to know that the person mwenye mnaita Bravo ndo ati Brian kwa nini yangu? How was I supposed to know that?
No, you people must tell me the truth. Sina Dave,
Yes sir.
you have to tell me the truth.
Okay, so
Mi najaribu kujitetea hapa.
Mimi ile kitu mtu mfanyeni hivi.
No, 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 please, please, please.
Mimi Sina Dave, kama unaweza kumbuka
Mimi najaribu.
wacha nikwambie, kama kuna kitu na
vizuri, nilisema vizuri.
I'm not hiding anything.
usifanye nijipate kwa shida juu.
I'm not.
Kama kuna ile kitu ambayo iko hapo, either of you anajua, then someone might lose his or her life.
Okay, ni nini?
Usitake maisha yangu ikuwe pahali.
Acha niulize senior. No, senior, let me ask you something. For the respect that I've given you, for the respect of DCI hapa, what makes you think ati ninaweza kuwa ninajua huyu kijana, then why are you insinuating things?
We are not thinking. We need just to understand.
You people must tell me the truth. I want to know.
Then make me, okay, try to make, no, senior, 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 why are you not getting me?
Was it a magic for this person to appear to your channel? And then it happened, he is now bragging himself, he is unseen man.
No, why are you not getting my point? No, listen, listen.
Na alikuwa ameonekana kwa channel yako. How do that relate, man? I need to understand.
That's why he's calling himself unseen man. He had masks. How was I supposed to know that the Brian?
Na wewe ukimsanitize alikuwa na mask.
The video is there. Hana mask.
So you want to say wakati ulikuwa na yeye pale hakuwa na mask, ulikuwa unamjua, na huku alikuwa ameweka mask au kuwa unamjua.
Okay.
What about the sound? The voice?
Can I clarify something hapa? Can I munikubalishe tu I clarify something? Because I'm trying to make you understand. I'm not to be blamed, please.
Wacha nikwambie kitu moja, no, ngoja before.
Tafadhali.
Nataka tukiongea na wewe ujue mimi sinanga rafiki. I know you might be surprised. Mimi sinanga rafiki. Stop it, my friend. Don't make me do anything stupid.
Feel the pain. Right now I'm feeling the pain.
Now, ni nini nafanya muone ni kama I knew the guy?
Mimi naongea ile kitu iko. Wamboi, unaweza ona like I'm not a good friend. Mimi sinanga rafiki. As long as mtu ananibeba ujinga, kuna ile kitu ambaye nafaa kujua na sijajua na kwanga hivyo.
I feel the pain.
So utanielewa. No, Sina Dave, nimekwambia unyamaze. You feel the pain.
Mkubwa, tumeishi kutafuta the unseen man.
Who feel the sweetness?
Tunaenda mpaka Mombasa na kumbe hata unajua the area yenye anaishi swali. Kwani nilikukosea wapi?
Wamboi, let's do this. I'm going to arrest you immediately.
Okay, why at the first place? Why am I being arrested? I'm asking kindly.
There's a lot of information you should be giving us.
You could have, can we, okay, can kindly, tafadhali, tunaweza, that information yenye unataka nikupatie, unaweza keti tuongee, whatever ninajua basi nikuambie. We don't have to rush things the same way sini hapa na rush into conclusions. Please, tafadhali.
But I want you to explain this. I don't have time.
Exactly. That you're not giving me time to explain.
I don't have time. I'm not even feeling well.
Tafadhali, Fred, you'll understand me more than
Hmm?
Unajua Mr.
senior. Kwa sababu now am I to
Fredrick aligojeka after kusikia.
Hmm?
be blamed?
Najua Bravo akagojeka, amegojeka 2 days.
Tafadhali. I'm not to be blamed for this.
Ana imagine venye ame risk his job.
Simply because nimemjua sasa ni kumani.
I'm not feeling well because of this nonsense I'm seeing here.
Okay, senior, let me ask you. No, kindly, tafadhali, senior, can I ask you something? The time ya kidnapping yako, if I wanted to go behind you, singefanya hivyo. Ikuwe ati saa hizi, saa zenye niko na channel yangu ndo nataka kuja ati kukuharibia, ati ama ndo nataka sijui kufanya nini.
Wamboi, hebu kuja.
Why would you say that?
Wamboi. Wamboi, hebu kuja. I'm calling you, just come.
This is so unfair.
Just stand here.
You know who Simba is. I'm someone who usually breathe fire.
Fanya hivi. Hmm? I only say. Hmm?
I'm listening.
I'm not here to make you feel guilty. I'm not here to make you sad. You see?
And I'm not here to be your friend. I'm not here to be your enemy. So it is you who will decide, right?
Yeah.
Because I've been spending a lot of my time hunting Bravo until the day we caught him in Malindi. So maybe in a polite way, if there's something that I should be knowing, kindly, I will not judge you wrongly. Na ndio maana sitaki ni raise my voice, kwa sababu ikiendelea hivyo, ukiniona hivi sijapona. Naona tangu nione hiyo video, nione iko huko, huh? And that's why I was asking, how are you people related? Na mmekuwa kama ni kweli nyinyi watu ni wale nyinyi watu ambayo mmependana kikazi, ukiona ile kitu ambayo inaweza umiza mtu mwingine unamuonyesha. Kwa nini hujaifanya kitu kama hiyo?
That's the question, right?
Yeah.
Now, why don't you give me time to explain myself?
Yeah, tell us.
Swali ni mbona siku nilikuwa namjua na sikusema, right?
Mm-hmm.
I said Bravo was just like any other person mwenye nimefanya, amefanya, amenini kwangu. Nimekuja, nimemuona, nikamsanitize just like any other person.
How did that case ended?
It ended by the mother taking the case to police station because alisema I'll handle that. After amepata msichana wake akasema leave me, nita handle this. And I did exactly.
Do you know the place you met?
With the lady or with who?
Both of them, both Brayo and the lady.
I can even take you to that man's house. I even have the lady's number.
You have got her number?
Yes, I have her number. We can even call her if you want to. I have it. I have it.
I think I should arrest you, Wambui.
Okay, why am I, tukiongea tu kweli Fred, DCI, why am I being arrested?
Just be frank. Just be frank.
For I'm telling you the truth.
Just be frank. And I swear, I swear.
Mimi kijana simjui. Wallahi Mungu moja.
Wacha nikwambie kitu moja, wacha nikwambie kitu moja. I'm not afraid of becoming your good enemy. If you want me to do, I will be your enemy for life.
Why are you not understanding me? No, unajua na expect no.
I will be your enemy for life.
You are in a better position kuni understand. Tafadhali na kunisikiza.
Na ikiendelea hivyo, both of you will cast the day you were born.
Now, okay, Jesus.
Na mimi mkubwa usinipe shida juu ya mwanamke tafadhali.
Shida gani?
Because huyu mtu hakuonekana kwa channel yangu, alionekana kwa channel yake. Na anasema ya kwamba anajua ule mama. Yeah? I think the only thing we can do here just to sanitize her phone and try to investigate further maybe.
It's okay, no problem. Even the lady, I can call her.
Tuone kama there is any connection between her and Bravo.
Why would you think, okay, senior?
Because right now ukisema mimi nikufe ama niende jela, nitaenda na njia gani?
No, kama kuna ile kitu wacha nikwambie, huh? You see?
Okay.
Mkubwa, unaweza niruhusu nichukue simu yake ni sanitize?
Before hata uchukue simu yangu, can I?
Kulingana na kazi yangu, wacha nikwambie kitu moja, ndugu yangu.
Sasa mbona unanifikiria hivi?
Unaweza ona nikiongea hivyo, no, ngoja, unaweza ona nikiongea hivyo uone niko against you.
Unajua babangu saa hii ako ICU. My dad is in ICU. Kwa sababu ya huyu jamaa. Huyu jamaa ni tumejaribu
Now it's not me.
Kuna wale watu ambayo wako na, wanatoa machozi wanaongea aje, oh, I'm not guilty, sijui nini, what and what and what, and they are the ones.
kumshika. Mimi saa hii babangu unajua ako wapi wewe? Babangu is suffering in the hospital, man. Kila saa bill inapanda. Eh? Jana ilikuwa 75K. Sasa nasikia iko 105. Mkubwa, nitatoa wapi hizo pesa za kumtoa ndani?
Fanya hivi,
Na hii kitu imekosiwa na watu ambao maybe nimeishi kudhamini.
Boy, you are going to call that woman, you are going to call that woman.
Senior, please, please.
We are not here to argue, we are not here to exchange words.
We are not here to argue. We need to know the truth bana.
The truth, I find wangu by talking.
Kama unamjua, nionyeshe hao watu basi. Maybe wanajua kwao ni wapi.
You know, finding the truth si kumaanisha you have to judge me ama kuniekelea makosa ambayo
Eh?
No, hakuna mtu anakujaji, ndio maana niko hapa.
sijafanya. And why mbona anasema ati niko behind that?
Kama niko hapo,
Yaani imagine 2 months mkubwa. Huyu jamaa ameishi kunitumia kuna video hata moja nilikutumia. I think sikumbuki hata siku ilikuwa lini. Bravo akinitumia message za ujinga huko.
Sijui akisema, "Oh, I'm coming for your head."
But you know,
Yaani nikakuja hapa studio nikawekewa dawa, haukubother hata kuwatch hiyo video swali.
Just like you, the way you said, no, no, no.
you know, hmm?
Usianze kuniekea maneno kwa mdomo yangu. Tafadhali senior.
You know,
But ni sawa.
Why would I do that?
ebu songa huku.
Inaweza kuwa wewe.
Songa huko.
Jamani.
Inaweza kuwa yeye si fan wangu, so hakubother.
No,
We can't judge someone kwa sababu ya kukosa kuwatch video zangu.
ndio nataka nikwambie,
Because I think kama angekuwa na watch, maybe angekuwa amenitoa kwa hii goli kitambo sana.
ndio nataka nikwambie. Nataka tujue. You know, shouting and pointing at one another will not help us here.
Why is he pointing fingers?
You see?
I will slap you, not only pointing my fingers.
No, you can't do that in front of me.
I can do. I don't mind anything.
Okay.
Go ahead and slap her.
Sasa hii mimi nimeumia, babangu ako hosi.
Am I to be blamed?
Alafu Bravo kumbe amekuwa kwa channel yako na hujai niambie.
No, do this, do this, senior.
So I'm the problem, right?
Wamboi. Ile kitu nataka tukikaa hapa, tukitoka hapa, tutoke hapa na solution.
Hata kama ni kutusiwa ni tusiwe. Mkubwa umekuja hapo ukiwa juu sana kwangu. Kwa nini unakuwa mkuu sana kwa hata kama
We don't do blaming games. I know what I want.
Hai, that's not the right way. We need to know the truth. Kama kuna hidden agenda tujue.
Which way? Between who and who, and or hidden agenda between what?
Sometimes people usually say I disrespect you, but I'm talking the reality. I need to understand.
What?
How comes mtu ameishi kunisubua alafu nasikia alikuwa to another channel?
And that's why I usually tell you.
Kwani hata kama hivi.
No, that's why I usually tell you, you need to investigate something. You have the proof. So that
But ni sawa sawa. I understand you.
ukibweka, unaona, ukue uko na ile proof, kitu kama hiyo.
Aboy. Let me tell you.
And that's why I'm here.
Wacha niseme sitamjudge sana kwa sababu maybe my fans, they are her fans.
You've already judged me. You've already judged me.
Na kama basi hawako notice hu Bravo, pia yeye ni mtu. Mimi nipe simu yako.
Unaona ile kitu iko hapa?
Kisasa sanitize simu nipate ni kweli hakuna any connection between you.
Unaona ile kitu iko hapo, ile kitu iko hapo. Nilianza hii kitu vizuri, lakini naona mnataka kuiharibu. Unaona?
Come.
That's why niliuliza Wamboi, aliwatch hizi video mpaka wapi? Mpaka amesema tukitoka huko mpaka huko.
Kubwa, wacha anipatie
And by
See, that's what
simu.
then ngoja, hiyo simu utachukua, chukua simu, mpe simu.
I said.
Toa hizo nini, mpe simu. And that's why nilikuwa nasema, unaona?
Director. Director. Hebu niwekee quality direct code. Okay.
Unaona? No need to cry, Wamboi.